Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makala amesema kwamba Jumapili ya wiki hii itakuwa ni siku ya chanjo kimkoa na ambayo itatumika kutoa chanjo katika uwanja wa Taifa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni kwa watu wote bila kuangalia umri. Endapo muda wa saa 10 watu watakuwa bado hawajamalizika, basi muda utaongezwa mpaka wote wamalizike. Basi Makala amesema sababu ya kuweka siku ya Jumapili ni kutaka watu wachanjwe kwa hiari yao katika eneo la wazi baada ya kupokea malalamiko katika mitandao ya kijamii na simu ya kwamba watu wanaenda kupata chanjo lakini wanashindwa kupata huduma kutokana na foleni kubwa, huku wakiwa wanatakiwa katika majukumu mengine ya kazi. Makala amesema siku hiyo kutakuwa na hudumu 100 watakaotoa huduma. Katika hatua nyingine, amewaagiza wakuu wa wilaya zote Dar es Salaam kuweka siku moja ambayo itawaruhusu watumishi wote na wananchi kupata chanjo kwa hiari yao ili kuwawezesha watu wengi kupata chanjo.
Mimi kama kiongozi nimeshawishika kwamba kuna haja ya kulifanya zoezi hili likawa la wazi kabisa, likawa rahisi kabisa kwa kila mtu, na litengewe siku maalum ambayo sio siku ya kazi. Kwa ajili hiyo, pamoja kwamba tuna vituo vingi vya kutolea huduma hii, nashawishika na naelekeza kwamba kuwepo na zoezi la wazi kwa watu wote wa mkoa wa Dar es Salaam siku ya Jumapili tarehe 22 kwenye uwanja wa Uhuru kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Na kama foleni itakuwepo bado mpaka saa 10 na watu wanahitaji chanjo, basi ni mpaka watu watakapoisha. Kwa hiyo Jumapili wote, uwe mkazi wa Dar es Salaam, uwe umekuja kwenye shughuli zako na umetoka mikoani au mikoa ya jirani, sasa hii haitajali umri kwamba ni umri kuanzia miaka 50 na kuendelea. Sisi tunawakaribisha watu kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Tutakuwa na wahudumu zaidi ya 100 kuwahudumia hawa watu kupata chanjo, na vyeti vitatolewa pale pale, vyeti ambavyo ukienda hata umesafiri nje ya nchi vinavyokubalika kimataifa. Kwa hiyo zoezi hili tutalianza Jumapili kwa watu wote. Baada ya hapo, nawaelekeza wakuu wa wilaya na wenyewe kutengeneza utaratibu wa eneo kwa siku maalum. Kama ni weekend, mseme ni wapi katika wilaya zenu. Sababu mwingine anaweza akatoka akashindwa kutoka Ubungo kuja mpaka Uhuru, lakini na wao tuwarahisishie ili tusikilize kilio cha wananchi, na huo naamini ndio uongozi. Najua utaratibu wa Wizara ya Afya ulikuwa umetolewa kuweko katika vituo. Mimi kuna shehe yuko hapa Temeke kaniletea message nilikufuatia jana. Ananiambia mimi na waumini wenzangu tuko 300, unaweza ukaja ukatuchanja kwenye taasisi yetu? Nilikuletea. Sasa kama yuko hapo Temeke, wewe ulinijibu ukasema kwamba utatengeneza kituo cha karibu wakapata chanjo. Sasa ni hapa Temeke. Kwa hiyo maana yake siku ya Jumapili watu kama wale 300 wanakuja hapa wanapata huduma hiyo. Kwa hiyo nilitaka hili niliweke vizuri kwamba kilio chenu cha wale wanaofanya kazi kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mnakosa nafasi ya kwenda kwenye vituo vilivyowekwa. Sasa chanjo zitatolewa Jumapili kwenye uwanja wa Uhuru, pako wazi kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Na kama kuna foleni bado watu wanahitaji huduma, toeni mpaka watu watakapokuwa wamekamilika. Si unataka Tuwasaidie watu wetu. Ugonjwa huu upo, matukio ya watu kuugua yapo, watu kufa yapo. Kwa hiyo chanjo ni hiari. Kwa hiyo tunahamasisha watu kuchukua tahadhari zote, lakini pia tunahamasisha watu kuchanja kwa hiari.